Sheikh Khalfan Al-Adawi alinipa kisa kimoja, anasema hiki amekisikia mwenyewe kutoka kwa mtu mwenyewe. Anasema alikuwa na wake wawili. Sasa akiingia kutoka kazini amechoka, mfano mmoja anaitwa Salma, mmoja anaitwa Fatima. Akifika nyumbani anaita Salma, nataka maji. Basi akisema Salma, Fatima anakasirika. Kwa nini umemwita yeye akuletee maji, hujasema Fatima? Ina maana mimi ndo sifai kuleta maji, yeye ndo anajua kuchota maji tu. Siku ya pili anabadilisha, anasema Fatima lete maji. Salma anasema mbona leo umebadilisha? Ina maana mimi hunipendi tena. Ehe, sasa mimi nifanyeje? Sasa akifika siku ya tatu anasema, anayaita yote majina mawili kwa pamoja, Salma, Fatma lete maji. Salma, Fatma lete maji. Fatma anasema kwa nini lake limeanza mwanzo, langu limekuja? Basi anasema sasa ikawa akifika nyumbani, akifika akishakuwa amechoka, amekaa, oho, asemi tena Salma wala oho, nataka maji. Allah anasema walan ta'dilu walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamwezi mkafanya uadilifu baina hata mkiwa na pupa kiasi gani. Mtume alikuwa akifanya uadilifu akisema Allahumma ya Rab, huu ndio uwezo wangu katika kugawa, basi usinipatilize katika kile ambacho mimi siwezi, unakiweza wewe. Moyo wangu una control wewe, na haiwezekani kuwa usawa huko katika kupenda na vitu vingine. Basi unatakiwa uwe na kifua cha kubeba. Binadamu huwa ana hakiba au akiba ya mambo mengi katika maisha yake ambayo anaikumbuka pale ambapo kuna jambo zito limetokea. Kuna akiba ya watu, kuna akiba ya hela, kuna akiba ya maneno, kuna akiba ya wakati, kuna akiba mbalimbali. Ni vyema akiba hizo zikatumika vyema pale panapohitajika. Na ndio maana wale watu watatu walivyoingia katika pango baada ya usiku wa kiza na ngurumo na radi, hatimaye jiwe likafunga njia yao wasipate pa kutokea, walikumbuka akiba zao. Mmoja akasema, ya Rab, mimi nilikuwa na mzazi wangu, nilikuwa nikimfanyia wema sana kiasi kwamba sitangulizi mtu yoyote katika kula, si mimi wala si watoto wangu, mpaka wazazi wangu wale kwanza, alafu sisi tunafuata. Lakini siku hiyo nimewakuta wamelala, na uamuzi wangu ukawa ni ule ule. Watoto wanataka kula, nikawaambia ng'o, hali mtu mpaka wazazi wale mwanzo. Nikakesha usiku kucha kuwasubiri, heshima haikunipa kuwagongea mlango, na wenyewe wakaamka mpaka alfajiri, nikawapa chakula chao, ndio na sisi tukala. Ya Rab, hili nililifanya kwa sababu nataka radhi zako na radhi za wazazi wangu. Kama umelikubali hili, basi tufungulie. Likafunguka. Mwingine akasema, mimi nilikuwa na mwanamke ninampenda sana, lakini nilimwacha kwa ajili yako ya Rab, nisifanye machafu wala maasu. Baada ya kunikubalia mwanamke yule kila nililomwambia, baada ya kunikatalia kwa muda mrefu, lakini wakati nilipotaka tu kufanya jambo lile, ni akanikumbusha utukufu wako na uwepo wako, basi mimi niliacha kufanya jambo lile kwa ajili yako. Kama umeridhika ya Rabbi kwa kitendo changu kile, tufungulie. Kafunguka tena kidogo. Na mwingine akasema, nilikuwa na wafanya kazi wangu niliwalipa, mmoja akanuna Kwa nini nimemlipa sawa na mwingine ambaye alifanya kazi nusu siku? Kawambia mali ni yangu mimi mwenyewe na agreement yetu tulikuwa tumeshapatana. Hakuchukua mshahara wake, akanuna, akanunia na mimi, kaondoka zake, mali yake akaibakisha kwangu na mimi nikaifanyia investment, kakuwa mali. Alipokuwa amepigika huko kimaisha, akarudi akaniambia, bwana, mwaka fulani kulikuwa na pesa zangu, nipe mwenyewe. Nikamwambia kila unachokiona hapa ni chako, chukua. Akaniambia, bwana, nipe ule ule mshahara wangu, usinifanyie maskhara. Nikamwambia sio maskhara, hawa unaoona hapa, kuanzia ya wanyama hawa, kuku hawa, mbuzi, mpaka wachungaji hawa, ni kutokana na pesa zako, chukua uende. Akachukua, hakuniachia kitu. Ya Rab, nilifanya vile kwa sababu najua ni haki yake. Kama ulifurahi tuachie tutoke. Likafunguka, wakatoka. Hasa kama huu msikiti hapa unafungika mpaka madirisha, mimi na wewe tunaomba vipi? Hebu fikiria, kuna kitu gani umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kinaweza kikatutoa hapa? Kile kiza ambacho hatuonani hapa, feni zikafunga zote, kiza, alafu kukawa na jasho kubwa, kawa hapa tuna sweat, alafu tunaambiwa tutaje amali zetu nzuri tulizozifanya. Hebu jipekue, jipekue katika yale ambayo umeyatenda mazuri, unaweza ukamwambia Allah, hili mimi naona lilikufurahisha. Ni lipi katika hayo? Ni ipi akiba yako? Watu wanaweka akiba, ujue hizi bwana, nikiumwa nitaenda kujitibu, mke wangu akizaa nitaenda kumfanyia, watoto wangu akitaka kusoma, ujue akiba hizo. Sasa unaweka akiba ipi? Akiba yako ya kuweza kujinasua? Watu wanaweka akiba. Mmoja alikuwa anasafiri kwenda haji, njiani, unajua zamani njia ilikuwa mbaya sana, na ndio maana miongoni mwa shurut za istitaa ni amnu tariq, yani ile njia ya kwenda Makka iwe na amani, kuwe na amani. Mnajua kwamba miaka 21 watu hawakwenda Makka kuhiji katika kipindi fulani, kulikuwa hakuna amani. Ukisoma historia, kuna watu wakiitwa Karamita walichinja watu mpaka mbele ya Alkaaba, wengine wakawatupa katika kisima cha Zamzam, wakang'oa Hajar al-Aswad, wakaondoka nayo, wakaenda nayo huko walikokuwa wanakaa wao. Karibu robo karne wako nayo wao kule, na wakairudisha imevunjwa vunjwa vipande. Ni habari refu, lakini huyu bwana alipokuwa anaenda Makka kapata watu watatu njiani, hao ndo wanaitwa quta'u turuq, ninja. Wakamkamata, wakamkaba. Kama unataka usiwawe, toa kila kitu chako bwana, niacheni nisalimike, chukueni kila kitu. Wakachukua, alikuwa paka na chakula chake amebeba, wakakichukua. Mchana jua linawaka, wakamwacha na garagara pale, wakaenda pembeni pale, walikuwa na njaa sana, wakaanza kula kile chakula. Wakati wanakula, mmoja akawa hali kakaa pembeni. Sasa akashangaa yule, wao wamenikaba, lakini wanakula wawili, mbona mmoja hali? Ujasiri ukampa aulize, kwa nini hushirikiani na wenzako kula? Yule akamwambia nimefunga. Anasema ama hivi vituko, wezi maninja wanawapora mahujaji, alafu umo kumbe wengine wamefunga. Yani anataka kuweka sila baina ya kitendo cha kuporwa na kunyang'anywa. Hata anawaambia mimi ni haji, hawasikii, kumbe wengine wamefunga. Yani ibada hii na haya mambo vipi yanachanganyikana pamoja? Akamuuliza, hebu nipe hikma yake. Akamwambia ndiyo, hata kama tunamkosea Mungu, lakini tunaweka mlango mmoja wazi, tukitaka kwenda kwa Mungu uko wazi, tunakwenda, sio jumla jumla tunafanya machafu na maovu. Hii ni mifano yani, usije na wewe ukawa mwizi ukasema nimeweka akiba aina hiyo. Ndio kama watu hao wanaweka akiba, mimi na wewe kwa nini tusiweke akiba? Wazee walikuwa wanasema sana zamani kwamba hata ukiteta na mtu, yani ukigombana na mtu, usigombane naye moja kwa moja, weka akiba. Sio kugombana moja kwa moja kwamba bwana hakuna, mimi na yeye tumemalizana, Hakuna kuzikana, hakuna usifike huko. Weka akiba, gombana naye kidogo tu, kama kuna lazima ya kugombana naye, eka akiba kwamba kuna siku unaweza mkasogeleana, akakwambia yamekwisha yale. Kugombana bila kuweka akiba ni kutumia ulimi wako vibaya. Anasema juruhu alisani la taltaim, majeraha ya ulimi hayapoi, ndio hapo unapotumia vibaya. Kwa hiyo nauliza tena swala hili, swali sitaki kujibiwa, tujipekue wenyewe, tujifanyie observation. Ni kipi unaweza ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nacho kikamfurahisha, kikakunasua na kutatulia matatizo ambayo tutakuwa nayo. Vijana, nyinyi ndio target ya watu wengi sana, mambo mengi sana katika kuboresha au kudondosha au kufanikisha au kuharibu. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kila pahala wanasifiwa vijana, ni kama kisu chenye makali sehemu zote mbili, kinatumika kote. Isomeni sana historia ya vijana wa Kiislamu tupate kuiga. Mshairi anasema illam takunu mithlahum tashabbahu, jifananisheni nao hata kama hamtokuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahun, kujifananisha na watu wema ndio kufaulu kwenyewe. Na mmoja katika watu ambao tunatakiwa kujifananiza nao ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu wanasema pale Makka alikuwa the most handsome boy pale Makka, yani mtu mtanashati, kijana mzuri aliyepata neema ya uzuri wa sura. Maana anasema laisa shartan an yakuna arrizqu malan qad yakunu arrizqu khuluqan wa jamalan. Anasema sio lazima riziki iwe pesa tu, mara nyingine riziki inaweza ikawa uzuri wa sura aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mus'ab ibn Umair ilikuwa havai local, yani havai nguo za pale Makka, nguo zake ilikuwa ni imported, zinatoka Yemen kule, ile sehemu zile kidogo uchumi wake ulikuwa juu na vitu vile ghali ghali, ndio alikuwa anavaa Mus'ab ibn Umair. Watu wakimtaja Mus'ab wanafikiri alikuwa mtu tu hohe hahe. No, viatu vyake, nguo zake, uturi alizokuwa anapaka. Wanasema ulikuwa unapita njiani una smell hivi, unasema Mus'ab ibn Umair amepita hapa, na ilikuwa yanatangulia manukato yake kabla mwenyewe hajafika. Alikuwa hivyo. Lakini alipomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikhiari kuvikosa hivi vitu vyote, lakini apate kizuri kuliko hivyo ambayo ni dini yake, na akasacrifice, tadhiya. Na ndio maana Mtume akamfanya balozi wa kwanza. Hili jina ni misamiati ya leo. The first ambassador katika Islam ni Mus'ab ibn Umair. Mtume baada ya kufika pale Makka ile mwaka wa 11 na 12 na 13 minan nubuwa, alifanya isti'rad Rasulullah. Wakawa wanakuja watu pale, anawaambia man minkum ya'khudhuni ila ahlihi hatta uaddiya amanata Allah wa risalata, nani atanichukua nipeleke kwao nikapeleke risala ya Allah? Fa inna quraishan mana'atni an uaddiya risalata rabbi, hawa ndugu zangu watu wangu wa Quraish wamekataa na kuninyima fursa hiyo. Sasa nawaambia wale makabila wanaokuja kufanya haji, anaenda kwa Bani Ghatafan, Bani Murra, Bani Kalbi, wote wote, anasema makabila 17 na zaidi. Mtume aliwaambia nichukueni, nipelekeni, nisaidieni. Wote wakakataa. Ndio akakutana na wale watu sita kutoka Madina, akawaambia halla jalastum hatta tasma'u minni, kaeni munisikilize. Wakakaa, akawasomea Qur'an, akawaeleza Uislamu. Hawa akina Asad ibn Zurara na wenzake akina Malik akina nani, wale waliposikia maneno ya Mtume wakasema huyu ni yule Mtume ambaye wanamzungumza Myahudi, tumwamini haraka wasije wakatutangulia. Wakamwamini, wakaondoka kwenda Madina, na ndipo Mtume alipowapa Mus'ab ibn Umair, kaenda nao Madina. Yani ndani ya miaka miwili anasema ma min baitin fil madina illa waqad dakhalaha alislam, hakukuachwa nyumba isipokuwa Uislamu unatajwa pale, wanamjua Mtume, na wengi walikuwa wanamjua Mtume hata kabla hajafika Maka.
Kazi hii unafikiri kaifanya nani? Mus'ab ibn Umair. Wenyewe wakimwita muallim. Alikuwa anawasomesha Qur'ani, alikuwa anawafundisha Uislamu wote, alifanya kazi ya ziada. Mus'ab ibn Umair kafanya hivyo, wale wote wanaosikia Khazraj, Aus wameslimu katika mikono yake, kina Saad ibn Mu'adh, Saad ibn Ubad, Usaid ibn Hudayr, Asiyad wameslimu. Tena katika moja miongoni mwa mambo akiyapata, akitukanwa, akibezwa, maneno makali makali, lakini nasema katika sifa zake Mus'ab alikuwa wasi'u sadr. Wasi'u sadri. Zamani wazee walikuwa ukioa wanakuambia unatakiwa uwe na vifua viwili, kifua cha mbele na kifua cha nyuma. Yani kifua cha mbele ni hiki hapa, hiki kazi yake ni kubreathe na kuvuta shahiqan wa zafira, hichi. Na kifua cha nyuma hiki ni cha kubeba. Wanawake wanaweza kukupa neno mzigo unahitajika kubeba, utafikiri umebeba container. Wanawake hao, yani kila unachokifanya wewe. Wanasema kuna baba mmoja alikuwa na wake wawili, mmoja akiitwa Mana na Yafa, wake zake wawili, mmoja mdogo mmoja mkubwa. Mana alikuwa kidogo mtu mzima, na yeye mume alikuwa mtu mzima kama Mana, na Yafa alikuwa kidogo mdogo mdogo hivi. Sasa huyu baba mume alikuwa ameshaanza kuota mvi kama hivi mimi. Sasa yule mtu mzima kama yeye anapenda ile kuona yuko na mtu mzima mwenzake, lakini yule mdogo mdogo anachukia. Sasa alikuwa akizifuata fuata zile mvi wakati amelala mumewe, anazing'oa ili aonekane yeye na mumewe wako sawa sawa. Akawa anazifuatilia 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 mpaka ndevu zote akazimaliza, zimekwisha. Sasa watu wakamuuliza, aina dhahabat lihaka, ndevu zako zimeenda wapi? Anasema sasa sio hivyo tu, yule mdogo Yafa akitoa ndevu nyeupe na yule mkubwa akizitoa nyeusi, ili apate baki zile nyeupe awe na mzee mwenzake. Sasa huyu akamaliza nyeusi, huyu akamaliza nyeupe. Akauliza zimeenda wapi? Akasema baina Mana wa Yafa daat lihana, baina Yafa wa Mana daat lihana. Nasema baina ya huyu na huyu ndevu zangu zimepotea, huyu kachukua nyeupe za kwake, huyu kachukua nyeusi. Hivyo ndio vitimbi vya wanawake, uwe na kifua mpaka ndevu wanakunyoa cha kubeba kifua. Sasa Mus'ab ibn Umair alikuwa wasi'u sadr, ana kifua kipana. Kifua kipana maanake cha kuweza kuhimili na kubeba. Huyu habari zake ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akaingiza Uislamu kwa aina haiwezi kuelezeka, mpaka shababu wote wakawa wanampenda. Lakini siku ya kufa kwake alikwenda kuzikwa, sanda yake ni fupi, haimtoshi mwili mzima. Amesacrifice kila kitu kwa ajili ya dini, hata sanda hana tena. Wenyewe wanasema tulikuwa tukienda tukimzika ile sanda, tukiifunika kichwa miguu inaonekana, tukiifunika miguu kichwa kinaonekana. Kunna idha ghattayna bihi ra'sahu badat rijlahu wa idha ghattayna rijlaihi bada rasu. Mtume akatuambie funikeni sehemu ya kichwa, sehemu ya miguu ekeni majani majani na matawi matawi, mumstiri ndugu yenu, mumzike hivyo. Watu wamesacrifice kila kitu chao kwa ajili ya dini. Swala linarudi tena, wewe umefanya nini kwa ajili ya dini? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.